Again tumerudi kwa street na video ya leo. I'm telling you it is fire. Hii ni moto. For anyone mwenye amewahi fikiria kuingia hii business ya taxi, especially na gari yako yenye unataka kubuy na loan, leo hizo ndizo story nataka kuwapigisha. I have a very interesting driver who has given me his background of how he acquired the car. And I'm telling you guys, this is a video you want to watch until the end. And this is the car we are talking about. This car is a Daihatsu, this is a Mitsubishi N-Wagon, if I'm not wrong. N-Wagon KDL, very nice car. The driver is there chilling, waiting for us to invite him for the talk. But as you can see, this is, I think, already from the things you are seeing from outside, the way this guy has decorated his car, I think he's a guy who loves his job. Just come around for people to see. Yani, I know there are people who don't like a lot of these makeups around cars. But for me, when I see someone who is doing such kind of things to his car, to his office, because this is where he spends all his time, I think this is a positive vibe to the driver when he does his job. So let me give you a secret of this video. The driver has told me that this vehicle, he bought it through logbook financing. Logbook financing ni hizi wanajiita microfinance, but in real sense they are not microfinances. They are these companies zenye watakwambia wekelea any deposit, even zero deposit, whatever you have, and then they tell you be giving us this amount per month for a particular number of months. Then you agree how much money you'll be paying. Examples of those companies are kina Mogo, kina Watu Credit, kina Haki, kina nini, ziko mingi. So hii gari, you will be surprised, he paid close to three times. And let us go and have that conversation with him. For confidentiality purpose, hatuta mention the exact company that loaned him the car, but trust you me that his story is true. So bro, mambo?
Poa sana baba.
Yes, thank you very much kwa kukubali kuongea na sisi.
Asante.
And please step out at least so that people can see you.
Yeah.
Naona wewe ni kijana barubaru.
Eh bana.
Sijui kama unaweza kubali kutuambia how old are you by the way?
27.
27. Ah, then unakulanga vizuri. Unakaa 22, 23 hapo.
Ni kuavoid stress bana.
Ni kuavoid stress.
Yeah, avoid stress.
That is very wonderful.
Yeah.
Hiyo story za vile ulibuy hii gari, hiyo ndio nataka tuongelelee sana so that people can understand how you buy a car can really cost you a lot.
Okay.
But then there are other means. It doesn't mean that you must buy your car through the only means you used to buy.
Yeah.
But before tuingie hapo, nilikuwa tu nataka nijue umekuwa kwa hii business for how long?
Kutoka 2018 hadi saa hii.
Aha. Oh, umeingia 2018?
Yeah, 2018 Uber Uber ikianza Uber.
Tukae side ili watu pia wakiona kagari.
Yeah.
Ah, that's when you, kwani hiyo time hawakuwa na limit ya age?
Okay, iko limit. Unajua hakuna mambo na limit ya. Unajua ikiingia walikuwa na unatafuta ma client. Yeah. So walikuwa, yeah, unajitafutia tu bora umequalify, uko na PSV, uko na nini nayo.
Also unajitafutia Oh. Sasa tuingie side ya pesa. Hii gari umeniambia kwa market, hiyo time ulikuwa unanunua ilikuwa 750K.
Ilikuwa 730.
730,000 cash, mtu ako nayo hivi awekelea anapewa 730 cash.
Cash.
Na wewe umeilipia 1.6. How do you feel first of all?
200.
Hizo ni gari mbili.
Hizo ni gari mbili. Okay, inaumiza but sasa sikuwa na otherwise.
Okay, uko sure hakukuwa na otherwise?
Si, sasa hiyo ndio pesa nilikuwa nayo ya kuwekelea. Umeona sasa ndio kitu nilikuwa nayo. Hiyo ndio nilikuwa nayo ya kuwekelea. Ningekuwa na cash, ningeendea cash. Lakini sasa juu uwezo wangu ilikuwa kwa microfinance, ilibidi tu niingie huko hivyo mzee. Sikuwa na otherwise.
Na tutawapea hiyo hesabu by the way, msikuwe na haraka. So amesema hii gari ilikuwa inauzwa 730, akailipia for 2.5 years, ikamcost 1.6 million. So those are like two cars plus. And mwenye alichukua cash alichukua mbili. But sasa nikuulize, if you cannot buy cash, the other alternative was for you to take your microfinance. Na hiyo miaka 2 ungechukua gari ya partner usave. Do you think ungesweat less?
Okay, umejua shida ni gari ya partner iko na masheria. Kila saa mtu anakupigia, hebu niletee gari kwangu, niko na safari, wewe unafaa uingie kazi. So achukue gari siku 3, uko njaa. Mwanza vitu kama hizo. Na nikiendea hii ya microfinance, gari ni yangu. Anytime nataka ama niko in emergency nikimbie nyumbani, nakimbia. But partner nakwambia gari yangu isipite nje ya Nairobi na upata trip ya kwenda Nakuru. Inabidi uache. So umeona sheria kama hizo ndo ni noma.
Because how I'm looking at it, unaona kama ungework na partner, tuseme tu umepata, kuna hao partners wambaya, but ungepata partner mwenye hasumbui, maybe inge take time, maybe inge take 3 months, 4 months kupata partner mwenye mta relate for 2 years. But huyo partner maybe atakuitisha 34,000, juu wengi wanaitisha maybe 1400 per day, akuitisha 35K per month. Si unaona bado ungeweza kusave compared to yenye ulikuwa unalipa hawa wasee? Unaona ungempea yake na bado usave yako, and then ukaribishe hiyo deposit ulikuwa nayo, uikaribishe 730, ushukue cash. What do you think about that option?
Ukiangalia partner unamlipa 1500 per day, si ndio? Hii gari tuseme nalipa 1800 per day. Nilikuwa nalipa tuseme 18 ama 2K per day, si ndio? Nilipe for 2 years. Nifanye na gari ya partner for 2 years na nimlipe 1500 per day. Hakuna tofauti. Juu
Hapo ndipo hesabu inanikanganya.
at the end hiyo 2 years gari itakuwa yako, na hii at the end hiyo 2 years gari itakuwa ya partner. Gari si yako.
But nasi unajua utakuwa una save.
Nitakuwa na save, yes, but shida inaweza tokea anytime.
Juu tuseme hii gari
Umejua nikichukua hii gari nitakuwa na bidii ya kusave, nitakuwa narusha pesa daily. Shida itatokea kama nisha save do. Umeona? But sasa hii ati nimesave, niko na pesa kwa bank. Shida itokee, nitatoa hizo do nitumie, nianze tena kustruggle kuraise. But hii ni ile sheria ya hii ni ile sheria unawekewa, usipoweka target by siku fulani tunazima gari.
So hapo pia unasema
So unajituma mzee.
Now that one, that is a very important perspective ya discipline na kukua, yani hauna option ukijilock kwa hii gari is either ulipe ama wakujie.
Yeah. Yeah.
But hii ya kusave umesema unaweza save hata ifike 200K na ukuwe na shida na uende uitoe.
Ukuwe na shida. Utoe, juu huwezi teseka na unaona uko na pesa.
But sasa unaona hiyo discipline utailipia a lot of money. Lack of discipline can cost you a lot of money. But anyway, hiyo ni story tutaongea. But I think your point is very valid. Vile tu umesema ukishaingia hapo uko sure hiyo gari ni yako, na pia discipline you have to, hakuna kukaziwa.
Na hakuna kukaziwa.
So for the people wenye hawajafuata hii story, hii gari, this gentleman, he wanted to buy it cash, but by the time he was buying it, he only had a deposit of 250,000. So of course 250,000 kama hauna payslip, hauwezi enda kwa bank ati upewe loan cheap, hauwezi enda wapi. So unabidi tu unaenda hizi tunaziita, wanajiita microfinance, but I have told you ni logbook financiers ama asset financiers.
Yeah.
Unapewa gari, wanabaki na logbook, unapewa gari ufanye kazi. So he put a deposit of 250,000, and per month he was supposed to pay 42,000 for 28 months, no, for 30 months, for 2.5 years. If you do that math plus some other surcharges, kuna extra charges zenye unachajiwa hapo. Sawa. Kuna some charges unachajiwa hapo sababu arrears.
Arrears.
So when you are late, you do some late payments, unapigwa arrears, nini nini, na pia kuna some other hidden cost, sijui za tracker nini nini.
Arrears, yeah. Napigwa arrears.
By the time he was finishing to pay this car, he paid 1.6 instead of 730. For me, I think I better stay without a car. If had you known that you ulikuwa unajua utalipa 1.6 hiyo time ulikuwa unachukua, ama hiyo hesabu umeifanya vile umemaliza.
Hesabu unamjua ukiendea senye sasa umekaa chini senye maisha inakuwa noma ndio una calculate sasa. Sasa
Now uzuri wako, you are a very honest man kama Gachagua, you are a very truthful man. So unasema ukichukua huku umefanya hesabu.
mimi sikupiga, mimi bora nikuwa na gari niingie, nikuwa na gari yangu. Sasa hii mzee vile kuanza kuwa kunoma ndio una calculate unaona nigongo lakini sina otherwise.
Uligongwa.
Unapiga double bana. Lakini hakuna otherwise, ni ung'ang'ane umalize. Juu hakuna unaweza umesema umelipa, kwa mfano nimelipa 1.5 year. Uniambie nikufe moyo katikati. Nasukuma mzee tu hadi ishe tu. Na unakuta wengi hii gari by the end umalize kulipa. Unauza, huwezi kuserve tena mzee.
Juu imeisha.
Mileage itakuwa imeenda kuenda. Hizi gari zetu zinakimbia mtu wangu. Unaweza kuja.
Na hapo ndipo nilikuwa nafikiria, of course, okay, wacha tumalize hii conversation but nitakuja back. Unaona hapo kwenye umesema by the time unamaliza kubeba na hii gari hiyo 2.5 years, hii gari itakuwa yani iko final stages of its life.
Yes, body nitakuwa nime maintain, but ukiangalia mileage ukiangalia vile gari imeenda.
Body itakuwa but ndani imechapa. So ni kama ukimaliza kuilipa ni kama hauna gari.
Yeah, so ujanja ni umalize kama umeuza.
Na wewe utaiuza 250K ile deposit ulikuwa nayo ukianza.
Hauwezi uza 250. Sasa kitu kama hii ukiuza sasa unaenda unabaia mguu ya kuvutia mzee. Sasa unaendea sasa yako cash sasa.
Unarembesha tu mbili tatu hapo, inavutia mtu tu.
Unafikiri hii mtu atabuy how much after umelipa?
After nimelipa nimemaliza hii, nafikiria ikienda sana. Sasa tuko KDL, moja pia unaenda na number plate. Tuko KDL. So tuseme by kitu next year hapo, niseme kama nataka kuuza, siwezi kosa 600. Siwezi kosa 600.
Na katakuwa 300 plus kilometers.
Siwezi kosa 600. Juu sasa hii gari ni 900 and kitu zimepanda. So ukiangalia mwenye ako na cash ata prefer kuendea second hand.
We, mimi acha tu niseme I think na tuseme ungejua hiyo time ulikuwa unachukua hii loan. That time if you had known that ungelipa 1.6, hungechukua.
Singechukua. Ah, singechukua.
I think that admission is very important because right now the way we are having this conversation, like nikijua hiyo ndio amount I'm paying, I would never, heri nikae na gari ya partner ama nitafute kazi ingine ama utafute gari second, because unaona the idea is hata ungekuwa na hiyo 250, unaona ungefanya na partner maybe for one year, usave 200, ufike 450.
Ama utafute gari second hand yenye ulipi.
450 kusema ukweli, si unaweza pata kagari hata katakuservice for some time.
Shida ni unaangalia year. Unajua hizi app pia inalingana na year sahi. Ukiona Bolt sahi, ukiona 20 gari ya 2013 ichukuliwi. So zinaenda na year. So wewe unaweza nunua gari second hand, ununue yenye ingi kwa app. So zinaenda na mwaka. So itafika pahali usikie Bolt tena ichukui 2015, umeona? Na wewe so ndio umenunua 2015 saa hiyo.
But now let me ask you this question. At least pia nione kama hiyo miaka umekaa hapo pia knowledge umei expand kabisa. Tuseme saa hizi vile uko na hiyo knowledge, ujipate na 250,000. Unaweza, how can you buy your next car? Tuseme uko na 250 saa hizi. Unaweza finance aje your next car?
Kitu yenye naweza sema, naweza iweka ni save tu. Siwezi endea gari ya loan tena mimi. Ya, siwezi. Nitasave, nitang'ang'ana tu ni save ifike gari ya cash niende. Siwezi endea tena ya loan. Yeah.
So that is decision umeshaamua.
Nishaamua. Unajua mtu anajifunza kwa mistake. So hapa nilienda kama sijui, lakini che nimeona nimejifunza.
He, hiyo hata mimi nimeshtuka.
Sasa hicho nimeona nimejifunza. So next siwezi endea gari ya loan. Wacha tu nipambane tu. Hustle kivyangu Ama niende kazi ya kuandikwa na ni save.
Uhustle, usave, save. But loan actually vile hata mimi nimeona, I think it should be illegal for someone to charge that amount of interest.
Do you know kitu yenye naweza sema, ama uende juu sacco haikulangi faida mingi sana.
But sasa sacco, the problem with sacco is you have to save with them for 6 months and then ukuwe na mtu anakuguarantee ama uende sacco yenye itakuguarantee na gari.
So umeona mtu kama mimi sacco yenye niko wengine tu Cornerstone Sacco. Nikitaka gari hadi mwenye nilienda nikaongea nao, nikitaka gari wako ready kunifinance.
Watakufinance. Oh, yes.
Inalingana na savings zako.
Yes.
Huwezi pewa finance kama yuko active. But ukiwa active, kama mimi sasa nikitaka gari kubwa kama Noah, naenda kwa savings zangu niuze hii niongezee, nimwambie niko na hii. Na nini hapo interest hapo itakuwa mob, itakuwa kidogo sana. Utakuta nakuwekea kama 200.
Na ulijoin sacco lini after umerealize umelimake mistake kama kitambo?
Ah, si kitambo sana, nimejoin last year huko. Si kitambo sana. After sasa nime notice inafaa sasa ni save.
Uweke kwa sacco, uweke, alafu ukitaka ile gari unataka wanakupea maybe times 3.
Wacha tu nieke. Nikitaka gari sitaenda kwa microfinance tena. Yeah.
Bana, pole sana. I feel you because hata mimi I imagine those are guys wenye ninaweza kuwa na mauchungu sana towards them nikirealize that they are taking close to three times the initial cost, but already isha happen, isha happen, but uzuri ni vile usha learn, ushaingia kwa hizo sacco, sasa you are saving.
Usha learn, mtu learn kwa mistake.
But now maybe tukimalizia, what I would like you to advise young people like you wenye wangetaka kuingia hii biashara, na mtu maybe ako na 100K kwa mfuko ama hana anything na anataka kuingia hii biashara, na of course tunajuanga tamaa ya kila mtu mdogo ni kukuwa na gari yake, na hizo maybe tuseme in quote, hiyo tamaa ndio ilikuweka kwa hiyo mtego kusema ati unataka usikie uko na gari yako nini. What can you advise young people wenye wako na tamaa ya kukuwa na gari under their title but hawana enough deposit at this time?
Mimi naweza ambia msee usiogope kusave. We save. Save tu. Okay, umejua kuna wengine watakai kusikia pia. Sasa hii kuna hadi microfinance unaenda na zero deposit. Naenda bila shilingi na napatiwa gari. Unalipa for 4 years. 2K 2K daily, calculate. Almost 1.8 unalipa kitu kama paso. So So mimi kwanza advice mzee, hiyo kidogo we save tu. Save hata kama utaendea second hand, bora utalipa loan. Utakuwa na hiyo pressure. Ukipata kamia hiyo ni yako. But the moment unaingia huku, my friend, noma. Ni noma sana.
So hii hata ukiongeza tuseme zile costs za trucking na everything, unaweza kuta hata imefika maybe 1.7 bila kujua.
Ongeza insurance. Insurance kwa mwaka unalipa kitu 38.
Juu lazima wakufanyie ile comprehensive, huwezi buy at third party.
Yeah, comprehensive. Vitu ndogo ndogo hizo kuharibika ni so ina cost. Ina cost. Ina cost. Unaweza kuta pesa umetumia hapa imetosha kununua Sienta.
Na hiyo ingetaka tu ukuwe na patience ya saving kwa sacco for the same number of months, maybe hata hizo 3 years utatake kulipa hii, unge save tu consistently kwa sacco, ungekuta maybe watakufinance cheaper na pia
Yeah, patient ya saving. Ingekuwa cheaper juu ukicalculate hizo siku ingekuwa kwa sacco angekufinance kama tuseme uko na saving ya 400 times 3 ya hiyo pesa, mbona ni pesa poa, alafu faida yao utarudishia kitu 150 ama 200. Yeah. Na tena monthly unalipa pesa kidogo. Sacco atakwambia monthly walipe kitu kama 29,000. Huku unalipa ngapi? 42. Usipofikisha gari inakujiwa. So inabidi ujitume extra, mtu wangu. Ndio maana unakuta madere wengi wanakufia hapa. Mtu anashikanisha asubuhi usiku aendi kwake. Yeah.
Juu na imagine kusave 42,000, hiyo ni yenye unawape na bado hujatoa zako za matumizi, hujatoa za insurance, za kushughulikia gari.
Si mchezo. Bado. Bado. Unakuta mtu ana that's why unaona wase wengi siku hizo mtu anashikanisha mzee. Mtu anaingia asubuhi, anashikanisha usiku. Mtu halali. Unaona mtu anatembea ako na mashuka kwa gari hapo hivyo, ni kaa gari imekuwa nyumba. Halali.
Amebeba hadi kagas hapo nyuma, ana warm chai kwa gari.
Juu ya pressure. Bibi ya kwa nyumba huko analia mzee, una landlord huko nini, caretaker ako huko anakubishia usiku, wewe uko kazi huko.
Bana pole. But I think that's why hii channel tulisema it is important to share those experiences because
Yeah, ni mzuri at least wase wa learn. Juu kama kwa mfano mtu kama mimi, hii channel ingekuwa kitambo, ninge scroll ni cheki, ninge learn vitu mbili tatu. Umeona? Juu ulikuwa na oji wenye wamefanya hii kazi before mimi. So ingekuwa kitambo ninge learn,
Ungeiwatch unge make this kind of move.
ningefikiria mara mbili before ni make.
Na thank you very much for accepting to speak with us. We don't take it for granted, by the way, because I know these videos will be watched.
Yeah.
Ikiwa YouTube, either today, tomorrow, or years to come, people will watch.
Yeah.
And I know we will help people not to make the same mistake.
Yeah.
So tunakushukuru sana. Na hukutuambia jina.
Jonte ama Kinara.
Jonte. Kinara, unaitangwa Kinara.
Lebo iko hapo,
Lebo, hebu aonyeshe hapo nyuma.
wanaijua hapo kama Kinara.
Kinara.
Inatambulika. Inatambulika.
Sasa Kinara, fanya hivi juu pia sisi huwa tunapenda pia madrivers waji advertise. Kama kuna mtu ako hapo anaona wewe ni msee mpoa, anaweza kupeka job ka offline. Maybe pia unaweza jiongelelea kwa kamera useme kama unaweza taka majob za offline, na pia mtu kama anaweza kukupigia na namba gani. Maybe just in case a person is out there and they have heard your story, the way you are hustling and struggling to make the 42K to pay that company and to make a living for your family. Maybe hii channel iko na watu wazuri, mtu anaweza kukuitia kazi akwambie kuja utubebe hadi Nyeri na uturudi na wewe, ama akupeage regular jobs.
Yeah.
So wewe wape your contacts na kwenye wanaweza kupata na maybe your final words.
So mimi husema hustle ni hustle. Na mi hupiga hustle yoyote. So kama unataka driver for hire, kwa mfano long trip na huwezi endesha hizo masafa, niko hapa mzee, Kinara mwenyewe, nakupatia hizo stuff. Unanipata tu kwa namba yangu 0746889088. Pigie tu hapo, tutabonga biz. Thanks.
Sawa Kinara, tumeshukuru sana and enjoy the rest of your.
Wazi baba, haina noma.
Sasa ni kuingia ama ni kufunga?
Ndio nataka kuingia usiku sako mzee. Hatulali mzee. Hiyo inaitwa kukuhustle. Ndio tunaingia tunachapa hadi kesho saa 4.
Usipofanya hivyo kana kujiwa.
Hey, itavutwa mzee.
Bana, all the best. But bidii uko nayo, I'm sure you will manage and your next move will be even better.
Sawa bro. Tutamanage.
Vile umeongelelea Sienta, Noah or anything, I believe Mungu atakusaidia na utamanage kuzipata.
Haina noma.
So,
Na kuna kitu nimesahau. Tuko na hii kampuni hapa. Hii hapa inaitwa Banana Safaris. Hii sasa tuko partnership nao, wana deal na unaweza piga hii lebo hii. Banana Land hapo. Ukienda kwa internet utapatana nao hapo. Tuko hapo wana nini Manoa, wana deal na Manoa, so tuna advertise hao pia.
Oh, for hire.
For hire, mkitaka kwenda pale wana deal ni Manoa, gari kubwa for tour and travel hapo.
So mtu akipiga hiyo namba umemention pia unaweza wa connect.
Yeah, na connect. Wanitafute tu juu pia mimi niko member huko. Yeah, kwa gari bigi, unataka gari bigi ya safari.
So akikuita utawabeba, but unaweza wachukulia gari kubwa the other side.
Ukitaka gari kubwa iko. Yeah.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa bro, tumeshukuru sana.
Wazi.
Man, and all the best.
Wazi bro.
Mungu akubariki sana.
Haina noma.
Bye bye.